Painful pictures there of indigenous trees being felled, yet there is always a solution to every problem. We hope that that will be sorted out. Now, a section of female leaders from Mount Kenya region have come out to condemn the infighting among leaders from the populous region. The women are asking leaders from the region to work for the people and stop dividing the people. Led by former Nairobi gubernatorial candidate Agnes Kagure, the women leaders said the infighting was impeding development and unity of the people. They announced a date for the start of the cultural exhibitions of the Kikuyu community, which they will use as an opportunity to unite the people of the region.
Naona hiyo tu ni kutisha. Mkikuyu huwa haachi mila zake. Msiseme ati kuna Mkikuyu anapiga huyu ama kuna Mkikuyu anapigwa. Hakuna. Mkikuyu ikifika ni wakati wa hatari, nyumba yote huwa inarudi pamoja.
Ya kwamba wale viongozi walipatia kula, mimi nilisimama, yangu haikutosha, wale yao ilitosha. Ebu wahakikishe wamefanya kazi yenye waliwatuma wakafanye. Hii mambo ya politics ni mapema sana juu tuko na miaka ngapi? Tatu. Wafanye kazi.
Tunajua waheshimiwa wetu wengi wale wanatumiwa, tunajua mumepewa pesa na ni vizuri sana, kwa sababu mliacha, mmetuambia mkale zile pesa murudi tena kwa Wakikuyu. Sisi tunawangojea kwa sababu tunajua mnakuja, tunajua kule kuna kingpin, hata nyinyi mnajua ni nani.
Now, stakeholders in the education sector are applauding the competence